Ni siku nyingine tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni yangu matumaini unayetufuatilia kupitia YouTube ya Nur FM Tanga na Radio Nur uko vyema kabisa. Mimi nakukaribisha hapa katika Sauti ya Ramadhani. Jina langu ni Amri Ramadhani, nipo na Sheikh Muhamedi Jaazim tukizungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kwa siku hii ya leo tunaangazia ama tunazungumza juu ya mazoea yanayoharibu funga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya, wakati mwingine tunahisi ya kwamba ni majambo ya kawaida, lakini kiundani na kiuhalisia tunakuwa tunaharibu funga zetu. Hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji wa Nur FM, ni vyema tukasafiri kwa pamoja mpaka pale tamati ili tuweze kujifunza vizuri kabisa. Karibu sana Shekhe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima kabisa, mambo yanasemaje?
Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru.
Naona mwezi unazidi kusonga, unakimbia na kadri unavyozidi kukimbia, wakati mwingine unaona kama msikitini watu nao pia wanazidi kupotea.
Sahihi. Sahihi.
Hii hutoa tafsiri gani haswa?
Bismillah rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza tunakushukuru tena kwa kutukaribisha kwenye kipindi chetu hichi pendwa.
Ndio, ndio, ndio.
Ama muonekano wa baadhi ya Waislamu kuwa wanatoka katika msikiti, tunarudi kwenye neno lako la mwanzo ulilolizungumza, mazoea,
Mazoea.
kwamba kawaida mwanadamu anakwenda mpaka anazoea. Yaani kitu anaweza akawa na hamu nacho, kila akienda mbele kinapungua nguvu, kinapungua nguvu mpaka kinaondoka thamani. Hata vyakula tunavyokula, unaweza ukawa na hamu ya chakula fulani, ukisha kila vizuri, baadaye kinaondoka ile thamani yake na ladha yake.
Ndio.
Na vile vile watu wameanza mwezi huu kwa hima, kwa nguvu kubwa, lakini kutokana na mazoea ya kukaa na njaa tu, watu hawajui yaliyomo ndani ya mwezi huu.
Nguvu.
Kwa kweli inasikitisha kuona hali kama hii.
Na kuna haja ya waumini kuwa wanaelezewa mara kwa mara kuhusiana na mwezi huu kwamba wasije wakajikuta wanakaa njaa tu kama walivyosema, kwamba ni wapewe elimu, wakumbushwe mara kwa mara, ama inatosha tu wazungumzie masuala mengine tena?
La, yani kwa viongozi wa dini au mashehe mbalimbali ni jukumu lao kuwahimiza na kuwakumbusha, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kughafilika. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, Allah amemuumba mwanadamu kuwa ni dhaifu, na Allah anasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha utawafaa waumini.
Ndio.
Kwa hiyo kuwakumbusha watu mara kwa mara kutumia hii fursa ambayo haijirejei, hatujui kama mwakani na sisi tutakuwemo hatumo. Kwa ni kuwahamasisha kutumia muda vizuri, tuachane na mazoea, kwani yaliyomo ndani ya mwezi huu ni makubwa, na mwezi huu ukiondoka haujirejei mpaka mwakani.
Sasa tunazungumzia mazoea ya kidunia yanayoharibu funga.
Sahihi.
Kuna mambo mengi sana, lakini hebu tuanzie hapa. Ni mambo gani ambayo unaona kwamba haya ni mazoea yanafanywa na waumini na mwisho wa siku wanajikuta kwamba funga zao zimeweza kuharibika?
Amri katika mambo ambayo yamezoeleka na ni kama tunavyosema hapo mazoea, swala zima la kusema ngoja nipoteze wakati kidogo, na ndio maana utakuta Ramadhani ndio msimu ambao karata nyingi zinauzwa kwa watoto, gololi, sijui kama sasa hivi zipo gololi, gemu, na siku hizi kuna ma PlayStation haya, vituo mbalimbali watu wanaingia kwa pesa. Bali siku hizi kuna mabalaa ambayo yapo katika baadhi ya mitaa yetu. Haya yanaitwa mabeti, yamekaa kama friji fulani, watu wanakwenda Kuingiza 200 sijui 500, yaani mambo ambayo ya kupoteza wakati, lahu, tunasema lahu.
Yeah.
Kwa hiyo kupoteza wakati ni katika mambo ambayo yamezoeleka, lakini mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kutumia fursa, si kupoteza wakati, si mwezi wa kucheza karata, si mwezi wa kuangalia filamu mbalimbali, si mwezi wa kucheza magemu na kununua game mbalimbali kwamba ngoja nipoteze wakati kidogo, sina la kufanya. Bali mwezi huu ni mwezi wa dhikri, wa qiraatul Quran, kusoma Quran, wasala na sala na mambo mengi ya ibada, ndio msimu wake huu. Sasa katika mambo ambayo yanaonekana ni ya kawaida, lakini ndio hayo mazoea, kupoteza wakati, watu kuto kujua thamani ya wakati. Na katika mambo ya kuyatazama zaidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani wakati ameutaja sana, bali baadhi ya sura zimepewa majina ya wakati, walfajr wallaili, alfajiri, usiku, nyakati. Bali Allah ameapa na wakati akasema walfajr wallail, na Allah haapi isipokuwa na vitu ambavyo vina thamani, vina utukufu, na wakati ni katika vitu ambavyo vyenye thamani kubwa sana.
Sasa na kwa nini sasa bado watu wanabaki hapa hapa kwenye mazoea? Kwa nini hawatoki? Maanake mashehe mnazungumza sana hususani unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia hata unapomalizika, lakini bado watu wamebaki kwenye mazoea. Shida ni nini haswa?
Shida iliyopo amri ni watu baadhi yetu sisi Waislamu kutofahamu lengo la hili somo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba lengo la hii funga ni watu kuwa wacha Mungu, na ucha Mungu hauji hivi hivi. Yule ambaye Allah amempa ucha Mungu basi hutumia wakati wake vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu kutofahamu lengo la huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili, watu kutofahamu yaliyomo ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani amri umejaza, umesheheni kila aina ya fadhila. Tunaambiwa kusoma Qur'ani herufi moja thawabu 10. Unaonaje ukahitimisha Qur'ani mara moja, mara mbili, una thawabu ngapi? Huu mwezi ni mwezi wa kuamka usiku wa kusali. Unaonaje Allah akakupa taufiki ukaamka usiku ukasali? Lakini ikiwa tumezoea sisi ni kukaa na njaa, kiu ndio kufunga, ndio hapo tunaingia katika mazoea. Tunajikuta tumefunga, lakini jioni inaingia tunafuturu hali ya kuwa sisi hatuna tulichokifanya isipokuwa ni kupunguza baadhi ya mafuta mwilini, ambayo tunasema ni diet. Kwa hiyo mazoea yanakuja kwamba watu kutofahamu lengo la funga, vile vile kutofahamu fursa na uzito na mambo yaliyomo ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika sana, lakini pia kwenye upande huo huo mitandao ya kijamii ukiacha, kuna wafanya biashara, nazungumzia hawa ambao wanatembeza mathalani mboga mboga, wanatembeza urembo na vitu vingine. Kuna zile tabia za utani, unakuta unafika kwenye nyumba unamtania huyu, unamtania huyu, ni mazoea yameshajengeka, unaona ni kawaida tu hii. Hii nayo huathiri vipi?
Amri, mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa pumbao. Ni mwezi ambao tunaweza tukasema ni hatari pia kwa funga zetu. Sio mwezi hatari. Yaani yale ambayo yanayofanyika ndani ya huu mwezi ambayo si katika ada zetu sisi Waislamu yanaweza yakaharibu funga. Kama unataja hayo mazoea, haya yote yanakuja kuwa mtu hana ile hofu ya Mwenyezi Mungu. Allah hajatukataa tusifanye biashara, lakini yanayokuja baada ya biashara yanapelekea mtu apate dhambi.
Ndio. Ndio.
Na wewe umefunga, utaingia katika makosa. Unamtania huyu, unamtania mtu si halali yako, na wewe umefunga.
Unatarajia na wewe upate fadhila za Allah? Hakuna kinachofanyika isipokuwa ni kutafuta dhambi na kubatilisha funga zetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni juu ya Waislamu kuachana na mambo haya, wafanyabiashara wote ni kuachana nayo, ni mtu kuwa makini na funga yake. Kama alivyokuwa mtu makini na pesa yake mfukoni, basi awe makini na funga yake.
Na kidogo hapo shekhe, mitandao ina nguvu sana siku hizi. Kila mtu anatumia simu, anaita simu janja, ni asilimia kubwa sana. Na unakuta sasa hivi baba au mama, dada wanawaachia mpaka watoto hawa ambao ndio wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo wakati ni mbichi bado anatumia mitandao na pia anajua muda mwingi sasa watu wamehamia huku. Huku nako unakutazama vipi?
Nikushukuru kwa swali lako. Mitandao ya kijamii wenyewe Waarabu wanaita silahu dhu haddain. Ni silaha ambayo yani inakata kote kote. Inaweza ikawa ina manufaa, inaweza ikawa isiyo manufaa. Hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana wengi na mpaka watu wazima hupoteza muda wao mwingi kuperuzi, kuingia sehemu mbalimbali.
Sawa sawa.
Lakini ukumbuke sisi hatujakatazwa kutumia hii mitandao ya kijamii, kutumia Insta na mengineyo. Lakini kinachokatazwa nini unakiangalia ndani ya simu na kinakuletea manufaa gani ndani ya simu, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na Ramadhani.
Ikiwa mtu pengine amekesha na mtandao wake, kikubwa anachoangalia pana durusi pengine za online, anafanya biashara zake, lakini ameweka, anafuatilia, yeye hakuweza kufika, au anajifunza hukumu mbalimbali za funga. Mtu huyu ametumia mtandao wake vizuri na amejivunia thawabu.
Sawa sawa.
Lakini yule ambaye hana isipokuwa kuangalia udaku, mambo yasiyo na maana, kuangalia huyu kafanya nini, kafanya nini, mwisho wa siku mtu afwan, mwisho wa siku mtu anajikuta anaangalia mambo ambayo yashamharibia funga yake na yeye hajui au anajua. Kwa hiyo kipindi kama hichi watu ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu amewapa taufiki hiyo, huwa wanaipa talaka hii mitandao kwa sababu wanaijua athari yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni juu ya Muislamu kuhakikisha kwamba hii mitandao atumie, lakini aangalie anatumia kwenye nini na inamletea kitu gani baada ya kuangalia. Hapo hapo umegusia swala zima la malezi ya watoto, kwamba baadhi ya wazazi huwaachia. Wataalamu wenyewe wanasema mtoto unapomzoesha haya mambo mapema unamwathiri,
Sawa sawa.
maana yake anakulia nayo. Leo imekuwa ni kitu cha kawaida mtoto wa darasa la 6, la 7, hata form 1 hajafika, mtoto ana simu ambayo pengine ndugu yangu wewe
So, hauna ama anajua kuitumia kukushinda wewe mwenyewe.
na anajua. Sasa mtoto anakesha nayo na umefunga pengine wifi nyumbani, unajua anachokiangalia. Kwa hiyo huenda wewe huangalii, lakini ikawa una sehemu ya malipo ya anachokiangalia mwanao, kwa kuwa tu wewe ndio sababu ya kumpatia kile kitu.
Sawa, umezungumza kitu wifi. Hebu wape kitu kidogo hawa ambao kwenye familia zao wamefunga hizi wifi na sasa hivi mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ndo zinatumika kabisa, unawaambia nini? Kwa yule anayelipa alafu ikawa inatumika katika mambo mengine mengine, anapata kitu chochote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa juu alichokichunga.
Wala sawa.
Kwa hiyo ni juu ya baba, mama, msimamizi, mlezi ndiye anayejua familia yake ikoje. Ikiwa wewe unalipa kitu kama hichi na unajua yanayotumika, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa mambo haya yapo lakini yanatumika katika mambo ambayo yanamridhisha Allah, hatuwezi kusema usitumie au haifai.
Sawa sawa sawa.
Lakini sisi kikubwa, hata ufunge internet ambayo ina kasi kiasi gani, sisi mwisho wa siku tunaangalia kile ambacho kinachotumika.
Tumika. Sawa, tumalize na swali AB. Ukitoa wito nini kifanyike sasa Kwa jamii, lakini pia nafasi ya mashekh juu ya hizi tabia za mazoea, waendelee kutoa jumbe mbalimbali, ama maanake sasa hivi unaweza kukuta kwamba mashekhe wanatumia muda mwingi baadhi yao kuweza kuelezea vitu ambavyo wakati mwingine ukivifikiria kwamba vina faida, lakini si kwa wakati kama huu. Nini wanapaswa kuweza kukifanya nao pia?
Tukija kwa jamii au sisi sote wafungaji, mimi, wewe, aliyekuwa shekhe, si shekhe, mkubwa, wa kike, wa kiume, sote sisi katika kuondosha mazoea na kuutumia wakati vizuri katika mwezi huu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani ni kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, muraqabatullah, kwamba unaangalia, je, hichi Mwenyezi Mungu anakitaka?
Ndio.
Je, Mwenyezi Mungu hichi anakiridhia?
Ndio.
Ukishaona kwamba Allah anakiridhia, kishike. Na ukishaona kwamba hili jambo nimelisikia na nalijua kwamba Allah haliridhii wala halipendi, ni kuachana nalo, usimsubiri shekhe aje akwambie. Kwa hiyo tumweke Allah mbele na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele itatusukuma sisi kuutumia wakati wetu vizuri na kuachana na mazoea ambayo yataathiri funga zetu. Hapo hapo tuchukue fursa kwa sisi ambao ni walinganiaji na wengineo kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya na kutumia membari zetu na vituo vyetu kuwahamasisha watu na kuwakumbusha watu juu ya swala zima la kutumia wakati wao vizuri. Tusiwazungumzie watu katika mambo ambayo hayawaletei faida au kuzama kwenye khilafati tofauti mbalimbali za wanachuoni ambazo haziishi wala hazitoisha na zitabakia. Tudumu na kutengeneza funga za watu, kuwaelezea watu mambo ambayo yataharibu funga zao na kuwaleta watu katika mambo ambayo yatatengeneza funga zao.
Sasa
Hapa nadhani tutafikia katika lengo la kujiepusha na mazoea ambayo tunadhani ni sehemu ya Ramadhani, lakini ni sehemu ya kuharibu funga zetu.
mimi ni kushukuru sana kwa dakika hizi chache ambazo tumezungumza. Naamini mengi mazuri yamepatikana, lakini pia kwa mashehe dhidi ya ushauri ama ujumbe ambao umewapatia, naamini ni mzuri kwamba haya mambo mengine yapo tu huwa na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo tutumie kuweza kukumbushana haya ambayo ni ya msingi kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahihi.
Shukran sana msikilizaji, sisi na mtazamaji kupitia Nur FM na YouTube ya Nur FM tumefika tamati kwa siku hii ya leo.
Ahsant.
Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na mazoea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi yanafanyika kama ulivyosikia kwa Sheikh Mohamed kwamba watu wanakuta wanafanya vitu, karata ndio msimu sasa hivi wa kuuzwa, lakini pia glory kwa watoto, midako na michezo mingine mingine mingi mingi ambayo wewe mtazamaji na msikilizaji imekuwa ni kawaida. Naamini ya kwamba umemsikia Sheikh. Sasa ni jukumu letu sote, mimi pamoja na wewe, kuweza kulifanyia kazi. Nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Baki nasi. Hii ni Sauti ya Ramadhani. Mimi ni Amri Ramadhan.